Na mtazamaji, tuko live na kama unaweza kuona kuna wananchi hapa nao wanapita, unaweza kufikiri ni watu wa maana, kumbe ni washenzi washenzi. Oya, mambo vipi kaka?
Fresh.
Ripoti ya serikali bwana, tumetumwa na serikali kuja kuhoji hoji masuala ya waganga waganga humu. Una mambo vipi kwanza?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Donald.
Anaitwa Donat huyo, jina lake analolitumia kwenye utapeli, na nikuibie tu siri, huyu bwana mkubwa bwana, na yeye matukio yake ni ya hovyo hovyo. Labda tuanze kuongea na dada hapa. Dada, mambo?
Poa, mambo.
Mzima?
Mzima.
Watu wanakuangalia hapa live bila chenga. Hemu watajie jina lako.
Naitwa Christina.
Christina. Na mtazamaji, kama unavyoweza kuona dada huyu na yeye nikuibie tu siri kwa sababu mimi nilipota niliyetumwa na serikali moja kwa moja live na nakuletea matukio haya moja kwa moja bila chenga. Na kama unavyoweza kuona wana mtoto mdogo, kama unavyoweza kuona mtoto anatia huruma, tangu asubuhi hajala huyu mtoto na mpaka sasa hivi huyu mtoto hajala, wamemshindisha njaa. Na nikuibie tu siri, hapa walipo wametoka gesti, mtazamaji, wametoka gesti kwa ajili na wanaweza kufanya ushenzi mbele ya mtoto. Jamani, kweli kabisa serikali iweze kuangalia watu wa namna hii wanaofanya ushenzi mbele ya mtoto. Mtoto, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Latifa.
Latifa. Mmetoka wapi huku?
Stand.
Mmetoka stendi?
Ndio.
Fanyaje?
Pokea mjomba.
Mjomba yuko wapi?
Huyu hapa.
Mna mjomba hapo. Mtazamaji, nikuibie tu siri kwamba mtoto amethibitisha mwenyewe kwamba wametokea gesti huko, na nikuibie tu siri, huyu bwana mkubwa ni mshenzi mshenzi, ni mshenzi mshenzi. Na hapa alipo wametoka kungatana na huyu binti, na wameweza kungatana mbele ya binti akiwa anaangalia. Dada, usimuone hivi, huyu ni kahaba aliyepitiliza, na serikali imenituma kwa ajili ya kuja kuwakamata washenzi kama hawa na kuwafikisha mbele za sheria. Na hapa
Una adabu kweli wewe?
Mtazamaji, kama nikuibie tu siri, nikuibie tu siri. Umeona anavyoendelea kukubali, anaendelea kukubali kwamba yeye hiyo issue ya ukahaba hajaanza leo.
Sikilize kwanza, una adabu? Yaani una adabu au akili zako ziko timamu au
Umeona anavyothibitisha?
Hicho kichwa chako kinakuchanganya.
Bado anaikosea serikali, anamsema ripota wa serikali. Amethibitisha mwenyewe kwamba haogopi swala la kuharibika kwa mtoto, wanaua kizazi cha kesho. Mtoto mdogo huyu ana miaka 10 au 8. Sasa kwa nini mnakuwa mnafanya ushenzi mbele ya mtoto? Kwa nini mnakuwa mnafanya mbele ya mtoto ushenzi kama huu? Kwa nini?
Kaka, kuwa na adabu, huyu ni mjomba wangu, sawa?
Hakuna mjomba hapa. Mjomba mwenyewe simuogopi na niko live bila chenga, namfuata mjomba vile vile nijue maoni na nijue na ushenzi wake. Bwana mkubwa, hivi kwa nini unakuwa unaikosea serikali na unakuwa huogopi na unaweza kutembea na madawa ya kulevya live mchana kweupe? Mtazamaji, nikuibie tu siri, lina madawa ya kulevya pamoja na, nikuibie tu siri, huyu bwana anauza unga pamoja na mabange bange, madawa dawa yote, magongo, maovyo hovyo. Ehe, mtazamaji, nikuibie, huyu bwana mkubwa ana madawa ya kulevya, huma, masindano, makokaini.
Wewe brother. Tuheshimiane brother. Mimi mgeni Dar es Salaam.
Umesikia linasema ligeni ndo limefika leo, lakini limetoka nchi ya jirani huko kwa ajili ya kuja kufanya ushenzi, na limeenda kumng'ata kwanza binti ili aweze kwenda. Mtazamaji,
Wewe brother, tuheshimiane brother, umesikia?
Nani mtazamaji, tuko live Kaka, tuko live, ripoti baba, ripoti kaka.
kwenye mood. Ripoti tunaripoti vipi na upala huu?
Ripoti tuko kwenye TV, ni ripoti. Sasa
TV gani inaajiri watu kama
Sasa unampiga tena ripoti wa serikali kaka, hii ni ripoti. Mimi ni
ripoti, unafanya kazi kwenye TV gani? Unafanya kazi kwenye TV gani?
Mtazamaji, naona mambo yameshachangamka, lakini tuko live bado, nitakuletea maripoti haya live. Na kaka mimi nakuelekeza. Bwana mkubwa, mimi ni mtangazaji kaka, mimi ni mtangazaji Natokea Nexus TV kaka, natokea Nexus TV kaka.
Mtangazaji TV gani? Nexus TV ndo nini? Nexus TV ndo nini?
Natokea Nexus TV.
Ndo nini? Yaani inapatikana wapi hiyo TV?
TV ni mpya tumeanza, lakini naweza nikakuonyesha kaka. Uthibitisho ninao kabisa, naweza nikakuonyesha kaka. Na nani, kama simu yako ina bando naomba nisaidie niweze
Hamna, usimpe simu hao matapeli. Hao ndo dani.
Ngoja nikuonyeshe kaka, ngoja nikuonyeshe. Mtazamaji, tuko live lakini mambo tu yameenda ndivyo sivyo hapa. Ehe, ukiingia YouTube huku unaweza ukaona Nexus TV. Ehe, hii hapa Nexus TV, kama unavyoweza kuona burudani, michezo, kila kitu vipo, na ripota zangu nyingine hizo hapo. Na ehe, tunaingia Instagram huku nako, ehe, Nexus TV na kwenyewe, na huku TikTok nako Nexus TV. Kwa hiyo ndo TV hiyo kaka.
Kwa hiyo Nexus wenyewe wameamua kukuajiri wewe na ulivyonyoa hivi wanasema wanaajiri, si ndio?
Ndo waliniambia pale ofisini ninyoe vizuri, lakini sasa hivi ndo nilikuwa kwenye marekebisho ya kwenda kunyoa sasa hivi kaka.
Kwa hiyo ina maana kuwa watu wengine wako hoji hujawaona. Umeona kuja kutuchafua tu sisi.
Hamna.
Kuwa na adabu. Sawa?
Sawa sawa.
Yaani ugeni wangu usifanye mimi kuonekana kama mwenyeji huku, sawa?
Sawa sawa.
Jiheshimu.
Sawa sawa.
Mtazamaji, labda nikuibie tu siri, hao ni kenge tu na siogopi, na wangeendelea kukaa dakika 2 dakika 5 hapa, alikuwa anachalazwa mtu makofi na ningeweza Mtazamaji.
Allah! Allah! Allah!